Dilo, ujio huu si wa kitu chengine chochote. Nimekuja kukwambia kwamba nimeshindwa kuzizuia hisia zangu kabisa. Kiukweli sijawahi tawaliwa na mapenzi kama ninavyotawaliwa hivi sasa. Nakupenda sana Dilo, nahitaji uwe wangu. Naomba unielewe hisia zangu Dilo. Nakupenda, kwani wewe ndo faraja yangu. Naomba elewa hisia zangu.
Wewe ni mwanamke mbishi sana. Hivi uelewi Kiswahili? Kiswahili unakitumia kwa kuongea au kwa kusikia?
Masikio yangu yanakuelewa vizuri Dilo. Tatizo moyo wangu. Moyo wangu unashindwa kukubali kabisa Dilo. Nifanye nini kwa ajili yako ili utambue kama nakupenda? Nakupenda sana Dilo. Moyo wangu unakuhitaji. Wewe ndo faraja yangu Dilo. Ndo tegemezi langu, tumaini langu lobakia. Naomba nielewe Dilo. Naomba unikubalie ombi langu. Nakupenda Dilo.
Sio kwamba sikuelewi. Nakuelewa. Lakini wewe sio type yangu. Hauna hadhi ya kuwa na mimi.
Dilo.
Sikuhitaji.
Dilo. Dilo. Dilo.
Asante mwanangu eh.
Haya Mama Melissa, karibu chai.
Nijimwae mwae.
Mashallah. Nimekuza. Melissa mwanangu, umenipikia chai tamu. Imekolea viungo. Melissa we.
Sasa mama, kama hii ya leo imekolea viungo tamu, siku zote inakuwaga nini?
Hebu tuachane na hayo. Maliza kunywa chai, uende ukachukue mahindi, peleke mashine ukanisagie dona, sawa mama?
Sawa mama.
Kunywa chai mamangu. Alafu ukitoka kusaga unga usisahau kupitia sokoni kwenda kuninunulia sangala. Umenielewa eh? Kila na ugali wangu wa dona fresh kabisa mama. Enjoy.
Wewe tena kwa kupenda sangala?
Mama yake na Melissa. Wow. Okay. Melissa mwanangu, unatakiwa uenjoy, ufurahi ukiwa na mama kama mimi, sawa?
Sawa mama.
Mimi mwenyewe na enjoy kuwa na mtoto mrembo kama wewe. Alinipikia chai tamu.
Jamani.
Melissa we, jamani, sio kwa chai hii leo. Director anajua. Kata simu.
Oh, Melissa, karibu kipenzi changu.
Asante Juma, niambie Lazizi wangu mzima.
Bila shaka, baada ya macho yangu kuliona tabasamu lako.
Na mimi nafurahi sana kusikia umzima kipenzi.
Karibu ndani.
Nafikiri mkaaji basi. Hata sio mkaaji.
Kwa nini Melissa?
Mama Meli kanituma kamsagie dona lake. Hivyo nataka nielekee mashine. Nikiingia ndani naona kama nitachelewa.
Basi sawa, ila kama hutojali, karibu hapa tuongee, angalau hata kidogo tu.
Basi sawa, hiyo limeisha hiyo.
Mambo basi baby.
Fresh tu.
Mbona umechoka hapo muda wangu?
Basi usilie Tina. Ina maana ameshindwa kukuelewa kabisa.
Yaani mpaka nimejisikia aibu. Nimejihisi ni kama mtu mwenye nuksi.
Usiseme hivyo Tina.
Sofia, kwa kuwa wewe ukuwepo, unajua inauma sana.
Najua inauma mama.
Isitoshe, mimi ni mtoto wa kike. Nimejitahidi, nimemfuata kumwelezea juu ya hisia zangu. Hilo pia nalo limekuwa gumu kwake.
Basi usilie mpenzi. Kwa kuwa muda bado tunao, tutatafuta siku, utamfuata, utamweleza. Natumaini ataelewa kuhusu swala lako.
Sophie, Nampenda sana Dilo, nampenda sana. Ni mwanamume aliyoteka hisia zangu. Sijui kama ipo siku atakaa akaelewa upendo wangu juu yake.
Najua kipindi ambacho napitia, lakini sio ndo ukae ndani ulie peke yako. Muda bado tunao, natumaini ipo siku atakuelewa tu, kwa sababu siku zote mvumilivu hula mbivu.
Unaamini kwamba ipo siku atakaa akanikubalia?
Natumaini atakuelewa mpenzi.
Nitashukuru sana,
Yaani natumaini kwa hilo lazima atakuelewa.
nitafurahi, kwani yeye ndo faraja yangu.
Usijali, atakuelewa. Sio unakaa unalia peke yako.
Nashukuru sana.
Haya, poa mpenzi, usijali. Futa machozi na ufurahi sasa.
Bacha uongo bwana. Yaani wewe stori zako bwana.
Kwa nini?
Juma, unajua kukuambia kitu?
Niambie.
Ndio maana nakupenda sana. Yaani unanifanya niwe na amani muda wote.
Na hiyo ndiyo kazi ya mwanamume aliye bora kwa mpenzi wake.
Haswa hata mimi nalijua hilo. Ila nikwambie kitu baby.
Niambie.
Mimi naona muda umeenda, afu nachelewa mashine. Ngoja mimi niwahi basi.
Basi sawa, ngoja nikutoe.
Lakini mimi nilikuwa naona niende tu kwa sababu nina baskeli.
Hapana, naomba nikusindikize kama utojali.
Basi sawa. Kaka, una shida gani na mimi? Mbona umesimama njiani?
Waungwana usalimiana kwanza. Habari yako?
Salama.
Mimi naitwa Dilo. Ningependa kutambua wewe unaitwa nani?
Naitwa Melissa Mwakatobe.
Wow. Jina lako zuri. Linafanana na urembo wako.
Sasa kaka, urembo wangu na jina langu vinahusiana na nini?
Tuachane na hayo Melissa. Unaishi wapi kwa hapo?
Naishi mtaa wa Njoeni.
Mbona umecheka baada ya kusikia jina la mtaa wangu?
Jina la mtaa wako linanifurahisha sana.
Sawa, wewe unaishi wapi?
Mimi naishi hapa hapa center.
Sawa, naweza nikaondoka.
Melissa, naomba unipatie namba yako, tutawasiliana.
Siku nyingine.
Melissa. Melissa.
Mama Melissa, bye.
Melissa, Melissa, hebu njoo. Rudi, rudi. Kaa.
Niambie Mama Mary.
Aya, hiki ndo kinguo gani unanivalia mimi? Yaani unatoka hapa unaenda huko na kinguo kama hiki kweli? Melissa.
Nilijua tu utasema.
Lazima niseme. Nataka nikae kimya hata kama kitu ni cha kipuuzi. Mimi ndio mama. Nikikuacha wewe ukiharibikiwa, nani anapata hasara kama sio mimi mwenyewe? Hebu nenda kabadilishe huko.
Basi sawa. Sawa, naenda kubadilisha.
Twende kwenye uzi.
Aya, sema lingine tena. Au nawe nikabadilisha.
Hapana, uone umependeza mwanangu. Umekuwa mwanamke, mwanamke bora wa Kitanzania.
Kizamani sana mama.
Melissa, sio kizamani. Haya ndo mavazi ya Kitanzania. Mwanamke wa Kitanzania huwa anavaa mavazi yenye maadili mema, yenye muonekano kwenye jamii. Yaani hata ukitoka unaonekana kweli ni mtoto wa Mama Melissa. Najivunia.
Asante mama. Sawa, ngoja mimi niwahi kazini.
Huko unaweza ukaniletea mkwe.
Ushinde salama.
Mungu akubariki mwanangu eh.
Sawa mama.
Fike salama.
Sawa mama, ushinde salama.
Haya mwanangu, Mungu akubariki.
Ah, bye. Juma, kwa nini unapenda sana kulala hapa nje?
Si nilikuwa nakusubiria wewe Melissa.
Kama nisingekuja
Lazima tungekuja. Ingewezekana vipi usije?
basi umeshinda. Naomba basi tuingie ndani.
Sawa, ila ungechelewa kidogo, ningepitiwa na usingizi. Si unajua joto la humu ndani?
Ila nikwambie kitu, mimi sitaki tena ulale hapa nje.
Niambie. Sawa Melissa wangu, nimekuelewa.
Ah, basi tuingie ndani. Wewe kazini kwangu umefuata nini? Na nani amekuelekeza?
Melissa mrembo, mbona una haraka hivyo? Tulia tuongee.
Kwanza sina ahadi ya kukutana na wewe.
Ni kweli. Tena naomba unisamehe kwa hilo. Ila mamako amenielekeza.
Mamangu mimi, Mama Mary.
Ndiyo. Melissa, unajua nakuhitaji.
Na ninahitaji uwe wangu. Wewe ni mwanamke wa ndoto yangu. Nikiwa na wewe nitajisi nina furaha maishani. Naomba unikabidhi moyo wako. Nahitaji tuoane na ikiwezekana uwe mama watoto wangu. Nakupenda Melissa.
Mimi? Hapana.
Melissa mwanangu, tabaki hivi mpaka lini? Eh? Unakaa unaumia kwa mwanamume ambaye muhuni, hana kazi. Kwa nini?
Sasa mama, mbona mimi sioni tatizo hapa?
Simpendi. Yaani simpendi mwanaume wako. Siwezi kuona binti yangu mzuri niliyemlea kwa uchungu, kwa tabu, anapotezwa na mtu ambaye hana msaada yoyote. Mwanaume yupo yupo tu. Siwezi.
Mama, mimi sioni tatizo la Juma hapo. Silioni.
Wewe huoni tatizo la Juma. Juma ni tatizo kwako. Juma ni tegemezi kwako. Amekaa na kutegemea wewe. Yaani utoke hapa wewe ukamtafutia aje hapa ale tu. Amekaa tu amelala. Alafu mimi nikae naangalia tu, nafurahia kama mzazi. Wapi?
Sawa mama, sasa unataka nifanye nini?
Chana naye. Hakufai. Ona kuna maisha baada ya Juma. Juma yeye ni nani? Si ni mwanaume? Na wapo wanaume wanaojua thamani ya mwanamke. Taji mwanamume mwenye kujielewa, mwenye kujitambua. Mwanaume anakaa tu amelala ndani anasubiri wewe ukatafute umletee ale. Huyo ndo mwanaume? Achana naye. Kuna maisha zaidi ya hayo. Mimi ni mama, naumia. Achana naye. Mimi ni mama, naumia na uchungu. Kwa nini? Eh? Simpendi.
Sasa utakuwa hivyo mpaka lini? Inabidi usiliweke moyoni, hata kama unampenda kiasi gani.
Nimejaribu Sophie, nimeshindwa kabisa. Dilu ni mwanamume alioshika hisia zangu.
Basi Tina, usinung'unike. Cha msingi sisi kujua nini cha kufanya.
Hivi tutafanya nini? Wewe unadhani utamweleza Dilu akakuelewa? Angali mimi mwenyewe nimemweleza, amenikatalia katu katu.
Naona labda si riziki yangu mimi kuwa naye.
Usikate tamaa. Kila kitu kinawezekana. Hivi unajua kukata tamaa ni sawa na kujua mwenyewe?
Sawa.
Cha msingi sisi kujua nini cha kufanya. Umeelewa? Tutulie, najua ipo siku tu Dilo ataelewa.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu.
Haya sawa.
Kwa hali ambayo najiona niko nayo, siwezi kabisa kwenda kazini. Acha nitulie tu nyumbani. Stress zangu zitapoisha, nitakuja.
Hapana bana, nenda kazini ili mradi ukachanganyike na watu ndio utajisikia vizuri. Kaa nyumbani utazidi kuwa mpweke.
Unajua kuchanganyika na watu nayo ni tatizo. Acha tu nipumzike kwanza.
Aya, kama umeamua ndio hivyo. Aya sawa.
Nitakuja.
Aya sawa.
Sasa tunafanyaje Mary?
Nashindwa hata kuelewa. Mama kawa tofauti kabisa Juma. Hataki kabisa mahusiano yetu. Sijui hata nifanye nini.
Basi tuachane Mary.
Juma, unamaanisha unachokiongea? Juma, siwezi kuachana na wewe. Kwani nakupenda sana. Kama unataka nife, sawa.
Melissa. Hapana. Hapana Mary. Hapana. Sijamaanisha hivyo. Najua nimekukosea sana baada ya kuambia hivyo. Nisamehe sana Mary. Nisamehe Mary wangu.
Juma, naomba usirudie tena kuutania moyo wangu. Tafadhali.
Sawa Mary. Mimi nimekuelewa.
Juma, naomba uniahidi kwamba hautoniacha.
Naomba nikuahidi kitu. Sifikiri kukuacha, maana wewe ndio kila kitu kwangu. Na wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Nakupenda sana Mary. Nakupenda sana. Hivyo basi, haina haja kuendelea kulia. Nakupenda sana Mary. Nakuahidi sitokutenda. Nitakutunzia penzi lako. Nakupenda sana Mary wangu.
Nakupenda pia. Nashindwa hata kuelewa nifanye nini. Manake mama kawa tofauti kabisa. Hataki kabisa kuona mahusiano yetu Juma. Sijui hata nifanye nini.
Juma, nakupenda sana. Siwezi kuachana na wewe. Juma, kama unataka nife, basi sawa.
Haya, kulikoni mwenzetu? Mbona uko hapo usiku wa manane unalia? Melissa, unatia aibu. Umeamua kunichulia eh? Unataka mimi nife?
Mama, mimi sina maana hiyo. Sijamaanisha hivyo.
Unamaanisha nini sasa? Na mbona unalia eh? Usiku wa manane unang'atwa na mbu, uko hapa.
Hapana mama, mimi niko sawa tu. Niko sawa.
Uko sawa eh? Waendelea tu, utauona mwisho wake. Si unajifanya wewe ndio bingwa wa kupenda? We haya.
Labda nikwambie kitu tu. Kwa nini usifuatishe mawazo ya mama yako? Mamako anasapoti mimi kuwa na wewe na ninakuhitaji maishani. Kwa nini unakuwa mgumu Melissa? Eh? Wakubwa ni dawa.
Dilo, siku zote pesa haziwezi kununua furaha ya mtu. Unajua nini? Sikuhitaji na hata sifikiria hata siku moja kwamba nitakuwa na wewe tena. Naomba achana na hayo mambo.
Najua sio wewe uliochukua uamuzi huu. Labda nikupe break kidogo. Kaa ufikirie. Kuna pesa zako nyingi sana kwangu zinalala.
Karibu sana baba. Karibu.
Asante mama, nashukuru sana.
Ila sura yako sio ngeni machoni mwangu.
Ni kweli nilikujaga kumuulizia Melissa,
Ah, nimekumbuka. Ah, kweli kwa Melissa. Nimekumbuka baba.
ila mama, nilikuwa nina shida.
Ongea baba, una shida gani?
Ni kuhusu Melissa.
Melissa, Melissa kipenzi changu, hamna shida. Karibu sana. Melissa, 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 Melissa,
Abema.
hebu njoo.
Ah, nakuja. Abema.
Una kazi?
Amna, ndo nilikuwa najiandaa kulala.
Hebu njoo tuzungumze kidogo mwanangu.
Ah, mama.
Kalembo kangu ako. Kalembo kangu. Najivunia kuitwa Mama Melissa. Melissa mwanangu, nimekuitia kuhusu lile jambo letu lile nilokuambia, naomba jibu lake mama.
Hivi mama, uone kama unanivunjia heshima? Unanikosea mama. Mwambie mimi simtaki. Tena sina shida naye. Akae akilijua hilo kabisa.
Kwa hiyo leo mwanangu umeamua kunivunjia heshima eh? Umesahau nilivyokuzaa na nikakulea kwa uchungu. Unanijibu mimi hivyo? Samahani kama nimekukosea.
Hapana mama, naomba nisamehe. Nimekukosea. Nisamehe mamangu.
Mimi nimekusamehe. Lakini posa ikiletwa, basi kama ni hivyo, mimi wakileta posa nitapokea. Nenda kalale. Mimi nasubiri posa tu hapa. Mama Melissa.
Juma, ndio hivyo. Nashindwa hata kula nifanye nini. Mama ananipa wakati mgumu sana. Anajua jinsi gani nakupenda. Na siwezi kuolewa na mtu mwingine. Sijui kwa nini ananifanyia hivyo.
Pole sana Melissa. Pole sana Melissa wangu. Najua unafahamu fika kwamba mama yako hanipendi, na hiyo tu kwa sababu ya ufukara wangu. Hivyo basi Melissa, nisingependa umpinge mama. Naomba ufanye vile mama yako anavyotaka na si vinginevyo.
Hapana Juma, thamani ya penzi lako mimi ndo nalijua. Na unajua kabisa siwezi kuishi na mtu mwingine zaidi yako. Siwezi kufanya hivyo. Hapana.
Uko sahihi kabisa Melissa, lakini ndio hivyo, mama yako hanitaki. Kwa hiyo nisingependa mama yako endelee kumuuzi. Naomba ufanye vile mama yako anavyotaka na si vinginevyo Melissa.
Juma, kuishi mbali na wewe nahisi nitapoteza kila kitu katika hii dunia.
Siwezi. Siwezi.
Hivi mama, kwa nini unanichukia? Kwa nini mama yangu nipendi? Najua kabisa mimi hali yangu si nzuri kiuchumi, lakini mimi na mtoto wako Melissa tunapendana sana mama. Nahitaji baraka zako. Lakini mama, kitu kimoja ambacho unachokifanya kwangu si kitu kizuri. Unavyonipigia kampeni mimi na mtoto wako tuachane, au tutendee haki mama. Najua kabisa kwamba mimi ni fukara, sijapenda kuwa na hali kama hii. Kikubwa mama, tunaomba utubariki. Nahitaji baraka zako. Nampenda sana Melissa. Melissa ndo mwanamke wa maisha yangu. Siwezi kuwa na mtu mwingine yote zaidi ya Melissa. Nampenda sana Melissa.
Juma, wewe nani amekwambia mimi sikupendi? Mbona nakupenda sana mwanangu. Nakupenda kuliko unavyojijua wewe. Eh? Punguza fikra potofu hizo. Kwa nini sikupende? Una matatizo gani na mimi?
Mama, najua kila kitu. Najua kila kitu kinachoendelea. Kama mama hutaki mimi na mtoto wako Melissa, basi mimi moyo wangu mweupe kabisa. Naachana Melissa. Naomba Melissa awe na wewe mwanamume ambaye wewe unayemtaka na sio mimi. Mama, kaa ukijua nampenda sana Melissa. Nampenda sana binti yako na siwezi kuishi bila yeye. Nikutakie siku njema mama.
Hivi kwa nini unakuwa mbishi? Kwa nini hutaki kusikia? Unakuwa king'ang'anizi tu. Nimekwambia sikutaki na wala sikupendi. Na sitaki ukanyage hapa. Labda uje kwa mambo mengine.
Sawa Dilo, ongea utakalo, sema utakalo, nizalilishe, niaibishe mbele ya hadhara ya watu. Kwani mtu gani ambaye usiojua thamani ya mtu? Ujue utu wa mtu ni nini? Nitabaki kuwa na msimamo wangu mmoja tu. Nakupenda sana Dilo.
Sikuhitaji na wala sikupendi. Toka.
Dilo.
Hello Melissa. Melissa. Melissa mrembo. Wow. Melissa mchumba.
Hivi wewe una akili timamu wewe? Nakuuliza, unajielewa? Kaka samahani. Tena samahani sana Dilo. Naomba tuheshimiane. Hivi kwa nini unakuwa hivyo? Mara ngapi nikueleze kwamba sikupendi na sikuhitaji? Kwa nini unanikosesha amani ya moyo wangu? Nilishakwambia kabisa kuna mtu nampenda na siwezi kumwacha Juma kwa ajili yako. Kwa nini hutaki kunielewa? Halafu kilichokufanya uje nyumbani useme kwamba unataka kunioa mimi nini? Tena uache kumshobokea mama yangu. Umenielewa? Sitaki tena, sihitaji, siwezi kuolewa na wewe. Tafadhali Dilo, kama unanipenda naomba uheshimu maamuzi yako. Kwa nini unanyanyasa? Kwa nini unadhulumu nafsi yangu? Hivi hujaona wanawake? Wanawake wengine hujaona? Kwa nini unaning'ang'ania? Tafadhali naomba uniache. Kwa nini unadhulumu nafsi yangu? Tena ukome kunifuatilia. Yaani wewe ndio chanzo cha kuharibu maisha yangu. Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unanitesa? Hebu fikiria, unaweza kuwa na mtu ambaye humpendi. Kwa nini unadhulumu nafsi yangu mimi? Kwa nini?
Melissa. Nisamehe mimi. Nisamehe mimi. Samahani kama nimekukosea.
Ah, Sophie. Jana nimeenjoy sana. Yaani out ilontoa nimependa sana. Nimejikuta stress zote zimeisha. Nimejikuta yani niko sehemu moja, yani amazing sana.
Sasa hivyo ndo unavyotakiwa kuwa. Sio unaingiza mambo yako yale. Na kingine, hizi pombe sio nzuri mara kwa mara.
Unajua najitahidi kuacha eh? Lakini yote nafanya kwa sababu bado Dilo yupo moyoni. Nampenda sana. Sana.
Shoga yangu, kuhusu swala la Dilo, yaani sitaki kukushauri ukate tamaa kabisa. Usije ukakata tamaa kabisa, kwa sababu unaweza ukasema ukate tamaa leo, afu kesho mtu anakuja kukwambia urudi kwake. Itakuwa sio vizuri. Cha msingi sekondari, usije ukate tamaa. Matumaini yangu ipo siku Dilo atarudi kwako.
Kweli?
Utaniambia
Yaani siku hiyo nitafurahi sana.
kama nakuona.
We! Ah.
Mungu wangu.
Ila shoga yangu na wewe naye upunguze. Maana jana nilikuwa nakuchola tu pale.
Nilikuwa nakuona.
Uko busy. Haya, ugomvi nao ulianzisha kazi gani?
Bibi, usituchanganye.
Usipende kufanya mambo kama hayo. Siku nyingine unaweza ukajikuta unafanya hatari bure. Ukiwa kwenye ubora wako kumbe ndio upo vile.
Usinichekeshe mimi.
Mwanangu Melissa, mrembo wangu, mtoto wangu mzuri. Acha kudeka na wewe, umeshakuwa mkubwa bwana. Hebu kuwa na furaha. Na surprise yako leo. Sikia mwanangu. Mimi mamako nimekubaliana na hisia zako kuzipokea.
Unamaanisha nini mama?
Maumivu yako ndo maumivu yangu.
Kwa unamaanisha kwamba uko tayari mimi niwe na Juma, si ndio?
Yeah.
Jamani mama. Jamani mama. Kweli? Yaani nahisi kama naota vile jamani.
Usiote, ni kweli.
Kumbe mama unanipenda sana.
Mimi ni mama, lazima nimpende mtoto wangu mzuri.
Jamani.
Sipendi kuona mwanangu anaumia kwa kitu anachokipenda yeye. Unachokipenda wewe ndo nakipenda mimi. Sawa mama.
Yaani mama, leo umenipa kitu ambacho sitokisahau katika maisha yangu yote.
Na sio hivyo tu. Mlete Juma nyumbani nimpokee.
Kwani mlete? Yaani atafurahi, yani kama namuona yani.
Luka luka basi.
Jamani mama.
Na tumboni ulikuwa unaruka hivyo hivyo.
Basi napenda kurukaruka.
Melissa. Mrs. Juma wewe. Eh? Wewe huyo. Kama nakuona na Juma yake.
Jamani.
Ah. Haya, nenda.
Asante sana Melissa. Asante sana Melissa kwa kunipigania. Asante sana Melissa kwa kulipigania penzi letu. Hakika wewe ni binti wa kipekee sana na unastahili pongezi, maana umefanya kitu kimoja cha kishujaa sana Melissa.
Nashukuru sana Juma. Ila mama kaniambia uende ukajitambulishe na yuko tayari kukupokea.
Kweli?
Na yuko tayari kukupokea.
Sawa, nitaenda.
Niambie basi utaenda lini?
Usijali mpenzi wangu, tutapanga. Unajua hivi vitu sio vya kukurupuka, lazima tupange kwanza, ndipo tunaanza kwenda.
Mimi niseme nina furaha sana kwa sababu sasa hivi tuna furaha. Tumepitia magumu sana. Sikutegemea kwamba tutafurahi hivi.
Ni kweli mpenzi wangu, tumepitia changamoto sana, eh? Tulikuwa hatuna hata furaha, lakini sasa hivi huu ndio muda wa furaha yetu. Huu ndio muda wa kuonyeshana mapenzi yetu, eh?
Saa unajua nina furaha sana kwa sababu sasa hivi tunafurahi, tuna enjoy. Sikutegemea kwamba tutafikia hapa kwa magumu ambayo tulipitia katikati.
Kila kitu anapanga Mungu. Nadhani huu ndio muda wetu, eh?
Wa kufurahi na kuenjoy.
Yaani kweli.
Tina, ni mimi Dilo. Tina, nimegundua thamani yako kwangu. Nimegundua kuwa wewe ndio chaguo langu. Siwezi kuishi bila wewe Tina. Wewe ndio fungu langu. Naomba unisamehe kwa yote nilokutendea. Naomba unisamehe kwa kila jambo nilokukosea. Najutia Tina. Wewe ndio sehemu ya maisha yangu. Naumia sana kwa mambo nilokufanyia. Nakuhitaji maishani Tina. Naomba ufute mambo yote nilokufanyia. Tufungue ukurasa mpya. Naomba unisamehe kwa kila jambo nilokukosea. Najutia Tina. Wewe ndo sehemu ya maisha yangu. Naumia sana kwa mambo nilokufanyia. Nakuhitaji maishani Tina. Wewe ndio mwanamke sahihi kwangu. Nakupenda.
Ndio, unanipenda. Unanipenda mimi. Unanipenda kweli? Unanipenda kweli?